Asante sana kwa muda wako. Naomba basi leo mimi niongee kama MC na wewe uwe unanisikiliza. Nataka nikukumbushe mambo machache, nikianza kwa kusema, ukiona sehemu kuna shimo, basi ujue kabla palikuwa pamezibwa. Ukiona chupa haina kitu, basi ujue kabla ilikuwa na kitu. Na ukiona sehemu imelimwa na watu wanavuna mahindi, basi ujue kabla palikuwa ni pori. Hata hivyo, ukiona kuna sehemu pamewashwa moto, jua kabla palikuwa hapana moto. Na ukiona sehemu pana maji, jua kabla palikuwa hapana maji. Nachotaka nikufundishe ni kuwa kila kitu kina umuhimu wake kikitumika kwa ufasaha. Usiwadharau watu, waheshimu, maana wale unaojua au unaotegemea au unaodhani watakupa msaada kwa sababu wana vitu, kumbuka kabla hawakuwa na vitu. Hivyo hawa wasiokuwa na vitu sasa unaowadharau, pengine watapata baadaye na wewe utabaki kuaibika. Asante sana, ni hilo tu nilitaka nikufundishe kwa siku ya leo. Hii ni Lisha Ubongo. Usisahau kusubscribe channel yetu hii on YouTube and turn on notification ili uweze kupata taarifa zetu. Merci beaucoup. Au revoir. Ciao.